Sasa siku moja akaniambia, utagombea? Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa nini?
Tundu Lissu huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye ametikisa kanisani kwa siku ya leo katika siku ya mazishi ya aliyekuwa askofu wa muda mrefu Tanzania, Askofu Kweka. Hapa kanisani kumesheheni watu wengi, yupo Freeman Mbowe, yupo Godbless Lema, lakini yupo Waziri Jerry Silaa, wapo na viongozi wengine wakubwa kabisa wa serikali na wastaafu wa serikali. Lakini hapa Tundu Lissu alisimamishwa na Askofu Shoo ambaye ndiye aliyeongoza misa ya kumwaga na kumpumzisha Askofu Kweka na kumwomba azungumze neno. Tundu Lissu alizungumza mengi, lakini alivujisha siri za marehemu Askofu Kweka. Hebu tumsikilize Tundu Antipas Lissu akikinukisha kanisani.
Akikwambia mtu fulani kaa naye, kaa naye kwa akili, ni afadhali ukashika hilo neno. Au akwambia huyu position fulani, uelewe. Sasa kabla sijaingia kwenye hili la kumkaribisha kiongozi wetu anayemwakilisha Mheshimiwa Rais mahali hapa, ngoja nimuite mmoja ambaye na yeye akiwa mdogo tu kuna kitu Askofu Kweka aliona ndani yake. Na yeye na mpaka sasa hivi sijamwambia, lakini anajua. Nitamruhusu, nitamuomba Tundu Lissu, na kuomba uje hapa. Ninajua makamu mwenyekiti wako wa chama ameshazungumza, lakini njoo hapa na ushuhudie, usipige siasa, eleza tu. Karibu baba, karibu sana. Hapo hapo.
Baba Askofu na mkuu wa kanisa Dr. Frederick Shoo, Baba Askofu Alex Malasusa, mkuu mteule, mababa maaskofu, wachungaji na watumishi wa Mungu, Mama Kweka na familia ya Askofu Kweka. Bwana wetu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Baba Askofu, sikuwa nategemea hili lakini ni sawa tu. Nilikuwa naangalia wasifu wa Baba Askofu mrefu sana. Sasa kuna mahali nataka nipate pa kuanzia. Asante. Nashukuru nimeshapaona. Kwenye ukurasa wa 39 wa kitabu hiki, aya ya 4 ya 5, mwaka 1969 alisoma chuo cha siasa Kivukoni na kutunukiwa cheti cha masuala ya siasa ya ujamaa, uchumi, historia, sosiolojia na uongozi wa umma. Mkuu wa dayosisi kwa wakati huo, Askofu Dr. Stefano Moshi, alimteua kwenda kusoma kozi hii ili kuisaidia KKKT kuanisha theolojia ya Kilutheri na sera za ujamaa za wakati huo. Kwa baba yetu alikwenda kwenye kile chuo cha chama Kivukoni.
Alikuwa anafahamu umuhimu wa kufahamu masuala ya siasa ya nchi yetu. Sasa ushuhuda wangu uko hivi. Mwezi Aprili mwaka 1995 kulikuwa na mwaka 95, mtakumbuka ulikuwa mwaka wa uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi katika nchi yetu. Na mimi nilikuwa nimetoka chuo kikuu mwaka uliopita 94. Bahati nzuri kwenye kanisa kukawa kumeanzishwa program ilikuwa inaitwa Elimu ya Demokrasia na Haki za Binadamu, program ya kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Mimi sio Mluteri, baba askofu, mimi ni Mkatoliki. Lakini aliyekuwa kiongozi wa hiyo program Mzee Calvin Mali, wengine mtamkumbuka, sijui aliniona wapi, akanitafuta akaniambia, hebu njoo utusaidie kusomesha wakufunzi wetu masuala haya ya demokrasia na haki za binadamu, ili tupate mwelekeo kama kanisa kwenye mwaka huu muhimu katika historia ya nchi yetu. Nikakubali. Nikaja chuo cha utalii na hotel management Masoka, chuo cha kanisa. Tukakaa pale wiki tatu kufundisha wakufunzi, mimi na mzee Calvin Mali na wakufunzi wengine. Sasa kila siku asubuhi, asubuhi na mapema, Baba Askofu Kweka huwa analeta maziwa na mayai Masoka, na saa moja lazima akae ale breakfast pale. Kwa nikawa nimetengeneza tabia ya saa moja na mimi narandaranda pale, nakaa naye tunakunywa chai. Sasa siku moja akaniambia, utagombea? Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia naenda shule mwezi wa 9, naenda Uingereza kusoma shahada yangu ya pili. Baba Askofu Kweka akaniambia, kwa hiyo unatufundisha haya halafu wewe mwenyewe hutashiriki. Hebu kafikirie kwanza, kafikirie hilo jambo. Basi tukaachana. Baadaye tukaenda Bukoba. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Bukoba, kwenda kufanya semina ya wakufunzi huko. Nikakutana na mchungaji mmoja kijana kijana hivi, amekuwa rafiki yangu mpaka leo, anaitwa mchungaji, siku hizi ni Askofu Benson Bagonza. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza nimetengeneza marafiki wengi sana na askofu mkuu Baba Askofu Malasusa, Baba Askofu Oden Degela, Baba Askofu Akio nilimuona mahali, na wengine. Nilifanya kazi hiyo, nimefanya ukufunzi Bukoba. Wakati tunarudi nikakumbuka lile wazo aliniambia Baba Askofu Kweka, unatufundisha yote haya alafu unaondoka kutuachia sisi tufanye unayotuambia. Nikapita kwetu Singida nikachukua fomu ya kugombea. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nikiwa na miaka 27 nilikuwa mgombea ubunge. Nilishindwa, nikaenda kusoma. Lakini nakumbuka sana hilo, na leo mmedhihirisha kumbe hakukosea. Haya mambo alikuwa anayajua na anayashughulikia na anayasimamia. Naomba nimalize, Baba Askofu. Baba Askofu Kweka ameitwa mbinguni akiwa na miaka 89. Ameishi ile 70 tuliogawiwa, Akaishi 10 ya nyongeza, akapewa mengine 9. Ana deni. Kuna kitu cha kumdai tena? Amevipigana vita vilivyo vizuri, mwendo wake ameumaliza, na imani yake ameilinda. Tumuombee Baba Mwenyezi Mungu ampe mapumziko na faraja ya milele, na wote tuseme amen. Asante Baba. Asante sana.
Mungu akubariki. Asante sana, tunashukuru. Asante sana. Wakati tunaendelea hapa, na mimi nimeshangaa kweli kwamba ameweza kufika kuungana na sisi. Ameingia Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi, Mhashamu Baba Askofu Minde. Hapa Kilimanjaro tuna ushirikiano sio tu wa madhehebu ya Kikristo lakini wa dini mbalimbali. Na wale mliokuwa Cathedral jana, nilitoa salamu za Shehe wa mkoa Sheikh Shaban Mlewa ambaye yuko India kwa ajili ya matibabu, lakini ametuma salamu akasema tutoe neno la pole kwa familia, lakini kwa diocese, na pia anatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa Baba Askofu Minde, nikuombe Baba kwa heshima kabisa ufike utoe salamu za diocese yako, za kanisa lako kwa kifupi. Karibu baba yetu.